Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please ukawe ni mgeni, usisahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, wacha niwaambie kitu kimoja. Unaona ndoto, watu wengi huwa wanapenda kuzipuzia ndoto, lakini ndoto huwa zinaashiria kitu kingine kikubwa sana. Sijasema hivi mkaseme kwamba huyo Matilda anapenda ushirikine, nataka tuwe na nyinyi. Jana nilipita kwa page ya Lorin, huyo mwanadada mwenye alikufa, but rafiki yake alishare messages zenye alimwelezea before akufe. Alimwambia kwamba niliota nikiwa niko hospitalini, but kuna mtu alikuja kuchukua mtoto wangu. Nanielewa? Aliota akiwa ako ndani ya hiyo hospitalini lakini akaota kuna mtu amekuja kumchukua huyo mtoto wake anamkimbiza. Vile venye aling'ang'ana kukimbia mpaka kwenda kushikilia yule mtoto, yule mtoto alikuja akamhandle kwa mtu mwingine, but alipogeuka hivi, meseji zingine hata si za maana. Mimi wanapenda meseji za pesa bwana, jisimu na sauti, ndio maana mimi nachukia Samsung mpaka basi. Nikomeni mimi. Haya ndio kakufie mbali. Da niwa kida kida halashe. Wakati alipopeana yule mtoto kwa mtu mwingine, alipogeuka hivi akagongwa na chuma na akaanguka. Umesikia? Alipopeana yule mtoto aligeuka hivi na akagongwa na chuma akaanguka. Alipoanguka alijikuta kwenye shimo kubwa. Shimo guys, shimo inaashiria kitu kingine tofauti nyinyi. Venye alianguka alipata anaingishwa kwenye shimo hivi, na katika hilo shimo hakutoka. Yeye alikuwa akimwelezea rafiki yake. Wacheni niwaambie kitu kimoja, my sisters and my brothers, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, dada zanguni, baba zanguni, wakati utakapoota ndoto ya shimo, vitu huwa ni vitu ndoto ya shimo inaashiria kama wewe ndio umeota unaingishwa kwa hilo shimo, uzuri ota hilo shimo alafu utoke. Lakini ukiota uko ndani ya shimo na usitoke, either kuna kitu chenye utakuwa na either kuna biashara ori kuna kitu kitafeli katika maisha yako. Ama na ukiwa una mimba ukiota shimo, basi ni kuzikwa kwako utazikwa. Kitu yenye imenihuzunisha ni huyu mwanadada vile alivyoelezea rafiki yake, huyo rafiki yake alibakia tu kushangaa, ambapo wangefunguka akili mapema huyo Achieng sidhani kama angefariki, japokuwa wanasema pia Achieng alikuwa na shida ya sickle cell. Yeah. Nilisoma hiyo message. Kuna mwanadada mwingine mwenye alitengeneza video fulani huko, na niliona comment wakisema huyu mwanadada pia alikuwa na sickle cell. Lakini ukiota ukiwa wewe uko na mimba, uote umepelekwa mlimani na watu wote wameshuka wameachwa huko, Tafuta mtu na muombe, tafuta hata kama ni pastor, tafuta prayer warrior, musimame muombe vizuri. Wacheni niwaambie kitu kimoja. Unaona, mtu akitaka kukupata haraka, munasemanga kwamba huwa ni belief, ni belief za watu. Hakunanga story ya belief ya kuamini hapo. Unaona, niliwaambia mtu ukikuwa na mimba, Na uanze kuota ndoto zenye haziendi hivi, hazigeuke hivi, kwa makini. Mungu anakupenda na Mungu ametaka uone tu kile kilichoko mbele yako ili usimame. Upo? Mimi mwenyewe pale Jocham Hospital kuna rafiki yangu mwenye aliota amezaa, but pale mahali alipokuwa kumejaa maji, ni bahari. You know what? Alipelekwa operation na mtoto akatolewa, but yeye hakutoka. Ndo nikakuja nikakaa chini, huyu aliniambia kwamba aliota amezaa vizuri, but ile place yote ilijaa maji. Ilikuwa inamaanisha nini? Wakati nilienda kumwelezea pasta wangu akaniambia huyo dada alikuwa anahitajika kusimamiwa na maombi, si kusimama yeye, asimamiwe na maombi. Mpo? Kwa hivyo msiseme kwamba eti wakati umeota ndoto yenye unajua kabisa hii ndoto ni hatari, amka hata kama ni wewe usiku na uombe. Guys, witchcraft ziko. Uchawi upo. Tutawekea hapo hizo messages, hizo comment nzito nzito. Uchawi uko. Ni vile tu ukienda polisi ukasema kwamba uchawi uko, utaulizwa uko na evidence. Hakuna evidence ya witchcraft. Hapo umenielewa vizuri, lakini uchawi upo. Kama unaamini uchawi upo, amini tu. Navo kama hauamini, wewe endelea kukosa kuamini. Lakini niko hapa kuambia, utakapoota ndoto mbaya, edha unatiwa kwa shimo, ama mtu wako anatiwa kwa shimo, ama wote ng'ombe, unafukuzwa na ng'ombe usiku, eh? Ng'ombe ama umbwa, ujikute umekuwa rafiki wa umbwa wewe, Ujipate unakimbizwa huko angani huko, ujipate mumeenda milimani na wewe unang'ang'ana kupanda huo mlima. Upo uote moto, uote mumeenda mlimani na mtu yoyote wa kwenu ameachwa huko, ama uote umeenda kukutana na mtu wa kwenu amechanganyikiwa changanyikiwa tu, na mukienda kuita pasta, pasta ni boom. Wewe piga maombi. Kama wewe unapenda waganga, hakikisha waganga wako na walati wakuwe smart. Navo kama wewe ni wa Mungu, omba sana. Navo kama wewe ni Muislamu, omba na kuisoma Qur'ani vizuri. Hapo umenielewa ndugu zangu? Msiwahi kupuzia ndoto hata siku moja. Huyu mwanadada hii ndoto yake ingefanyiwa, ingeshughulikiwa immediately, hangefariki, hangefariki. Nimesikia vibaya guys. Niliwaambia wakati mtu umebeba mimba, make sure unakuwa na amani. Na sijajua mtu ukikuwa na mimba kitu kukupata ni. Unaona hata mtu tu aongee na hasira hivi. Mimi sistangu aliponea hivi. Sistangu last born wetu. Huyu msichana, hizi comment jana, hii message jana ilinifanya nikahusunika sana. Mwanamke wako asiamke akwambia babe, nimeota hiki na hiki, na useme tu ilikuwa ni ndoto, umelala vibaya. Watu wengi wanakimbilia hivyo. Wewe ombeni. Mungu anakuonyesha kwamba uko mbele kuna kitu kinakuja. Kwa hivyo ukikikataa mapema inashindwa. Anaelewa vizuri? Uchawi huko. Either mtakubali mkatae, uchawi huko. Haya, ni bebeni sasa.